Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Nikusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi na Mungu aendelee kukubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya ushuhuda wa Felix kutoka Kongo. Nilikuwa kwenye misheni ya kiinjilisti nchini na nilikuwa nikirudi kwenye makao makuu. Nilikuwa kwenye ndege iliyokuwa inaelekea Capital. Nilisikia sauti iliyosikika ya Bwana ndani ya ndege. Bwana aliniambia, wakati huu utatua Kinshasa, mji mkuu, maana nina utume kwa ajili yako katika mji mkuu. Kwa kweli sipendi maisha ya kuhangaika katika mji mkuu kwa sababu kuna harakati nyingi. Nilitumia sehemu kubwa ya maisha yangu katika jimbo la mashambani, kwani maisha ya kijijini ni tulivu na hayana shughuli nyingi. Wakati Bwana alinituma katika mji mkuu kuwa mishonari, ingawa sikufurahishwa na wazo la kuhamia makao makuu, bado nilikubali malipo ambayo Bwana amenikabidhi. Mara moja nilianza kujiuliza jinsi ya kumiliki mji mkuu. Hii ilikuwa ni jukumu langu. Nilipofika nje ya uwanja wa ndege, nilikuwa nikijiuliza maswali kuhusu jiji hili. Mara moja Bwana akanena akaniambia, mtumishi wangu, mji huu ambapo ninakutuma una siri nzito na mbaya ambazo unapaswa kujua, kwa maana ni mji huu uko chini ya udhibiti ya utawala wa Shetani. Kisha Bwana akaniambia, sasa toka nje ya uwanja wa ndege. Nilipotoka uwanja wa ndege, nilikwenda kupanda teksi. Mara tu nilipoanza kuzungumza na dereva teksi, Bwana alizungumza nami kwa sauti ya kusikika na kusema, mtumishi wangu, sasa geuka na utazame nyuma. Nilipogeuka nyuma kutazama uwanja wa ndege, badala ya kuona uwanja wa ndege kwa mshangao wangu, kulikuwa na ardhi tupu ambayo uwanja wa ndege ilipaswa kuwa. Nilipigwa na butaa. Haraka Bwana alionyesha mto wa Kongo. Ninamaanisha Bwana alinivuta karibu na mto wa Kongo ambao ulikuwa nyuma ya uwanja wa ndege. Naye Bwana akaniambia, angalia mto Kongo, unaona nini ndani ya mto? Nilipotazama niliona maji yakianza kububujika na kusogea, na ghafla nikaona mwanamke akitoka kwenye kina cha maji. Alikuwa amesimama kwenye mto wa taifa akiirudisha Jamhuri ya Kongo. Alikuwa akiitazama nchi yetu ya DRC. Niliona kuwa mwanamke huyu alikuwa na unga mkononi mwake na haraka akapuliza unga huu kuelekea mjini. Niliona kuwa unga huu ulisafirishwa na upepo mkali juu ya jiji. Bwana aliniuliza nigeuke na kuukabili mji huu. Nilipogeuka kutazama mji mkuu, badala ya kuona miundombinu ya jiji na nyumba, niliona jiji hilo halikuwa na barabara, hakuna mti na hakuna jengo. Ilikuwa nchi tupu na tambarare. Niliona tu idadi ya watu wa jiji hilo wakizunguka jiji ambalo halikuwa na jengo na barabara. Nilipotazama nikaona unga huu ukienea katika jiji lote. Mara tu watu walipokuwa wakipumua unga huu walikuwa wakikohoa. Bwana alisema, mtumishi wangu, wewe ni missionari. Nilikuchagua tangu ujana na nitafanya na wewe mambo makubwa yatakayoitikisa dunia. Kwa hiyo sasa nitakufundisha mfumo wa kishetani. Bwana akasema, unamwona huyu mwanamke wa mto aliyepuliza poda mjini? Yeye si binadamu, yeye ni pepo. Yeye ni mmoja wa mapepo wanaotawala nchi yako, na aliuzwa kwa mizimu ya majini kwa agano na rais wako wa zamani. Roho hii chafu inayotawala nchi yako ni roho ya maji inayokaa chini ya mto wako wa taifa. Mwanamke uliyemwona ni mkuu wa mji wa Kongo ambako anatumia utawala wa udhibiti wake. Bwana alisema, Uliona watu katika mji mkuu wakivuta unga wake, ni lazima utambue kwamba kuna roho mbili chafu zinazotawala makazi ya mji huo ambazo zinavuta unga huu wa kishetani. Kwanza, wakati wote watu wanapumua unga huja chini ya ushawishi wa pepo wa pombe. Watu katika mji huu wamezoea pombe. Hata watumishi wa Mungu katika kanisa la mahali hawa wanakunywa hadi kulewa. Vijana pia wamezoea pombe. Pepo hili la ulevi linawashawishi wakazi wa jiji linalokutuma. Bwana kaniambia, roho ya pili ambayo inaathiri jiji ni roho ya uchafu wa ngono. Hata vijana katika jiji hili la umri mdogo wanapenda kwenda nje na wanaume wakuu ambao wanaweza kuwa hata wazazi wao. Wanaume na wanawake walioana wanafanya ngono nje ya ndoa. Tuna wachungaji na watumishi walio katika uasherati, kadhalika wanasiasa wa taifa wako katika uchafu wa kijinsia. Wakati Bwana alinionyesha siri hii ya giza ya mji mkuu, nilihuzunika sana. Nikasema, ninawezaje kuishi mahali kama hapa? Kuna uchafu mwingi wa ngono. Siku nyingi baada ya kukaa katika makao makuu, Bwana alinitembelea tena. Ilikuwa ni usiku nikiwa tayari nimelala. Aliniamsha akaniambia niende sehemu maarufu ya jiji, lakini ilikuwa ni saa 11 usiku. Nilitoka nje ya eneo langu na nikapanda basi lililokuwa likielekea eneo hilo. Nilipofika sehemu ile ambapo Bwana aliniambia, Bwana alinileta hapa wakati huu wa usiku, sasa nifanye nini? Bwana akaniambia, chukua maelekezo haya mbele yako, kwa maana nimekuweka tayari mtu ambaye atakuongoza nitakako uende. Nilichukua mwelekeo ambao Bwana alinionyesha. Nilikuwa nikitembea barabarani usiku sana na nilimuona mtu ambaye inaonekana alikuwa akinisubiri. Aliponiona hakunisalimia wala hakuniambia kitu. Aligeuka tu huku akinipa mgongo na akaanza kwenda mbele. Nami nikaanza kumfuata. Wakati nikiendelea kumfuata, aliingia kwenye baa. Nilijiambia, ninahubiri barabarani na mahali pa umma. Ikiwa watu wataniona kwenye baa, je, sitaharibu sifa yangu? Mara nikamsikia Bwana akiniambia, mfuate tu mtu huyo na uingie kwenye baa. Nilimfuata mtu huyo kwenye baa. Nilipoingia kwenye baa hiyo, niliona watu wakinywa pombe na kucheza na kujiburudisha. Bwana akasema, sasa nenda chooni. Nikaenda nyuma kilipo choo. Niliona watu wakienda mmoja baada ya mwingine kukojoa chooni. Wakati mtu alipoingia chooni kukojoa, Bwana aliniambia, sasa weka mkono wako machoni pako. Nilipogusa macho yangu kwa mkono wangu, maono yangu ya kiroho yakafunguka na nikaona masanduku ya chupa tupu ambapo mtu huyo alikuwa akikojolea. Kojo lililokuwa likitoka kwenye chupa tupu ya boksi hili, wakati chupa tupu hizi zimejaa, mkojo wa mapepo ulikuwa unaelekea jikoni ambapo kulikuwa na friji. Bwana akasema, mmiliki wa baa hii yuko katika uchawi. Kwenye baa yake hatoi bia ya kawaida. Bia anaokunywa watu hapa ni mikojo. Ndugu yangu, nilikuwa na hofu na mshituko kwa kuwa mimi ni mhubiri wa barabarani na nilishuhudia umati wa watu barabarani kile kilichokuwa kikitendeka katika baa hiyo. Wafanyakazi wa baa hiyo waliokuwepo hawakunifurahia. Walitaka kunifanyia unyama, lakini Bwana alisababisha wale vijana waliosikia ushuhuda huu kunilinda na kunichukulia teksi kwa ajili yangu. Siku kadhaa baadaye, nilipokuwa nimelala, mara nilimsikia Bwana kaniambia, nataka nikuonyeshe jambo fulani. Ilikuwa karibu saa 1 asubuhi. Nilikuwa nimelala na nilihisi kama mlango wa nyumba yangu unafunguliwa. Na haraka nilihisi kama mtu anapiga mara mbili kwenye mguu ili kuniamsha. Nilipoinuka niliogopa kidogo, lakini nilikataa kuogopa. Nilihisi uwepo wa mwanaume lakini sikuona, na nilichukua Biblia yangu na kuanza kuomba. Nilipokuwa nikiomba nilihisi mtu akinipiga begani na kuniambia, mtumishi wangu, nataka kukupeleka mahali fulani. Nilipotazama niliona kwamba hakuna mtu, ila nilihisi uwepo wake. Bwana aliniagiza nitoke nje, na nilipotoka nje ya nyumba usiku sana, nilisimama nje ya nyumba yangu na mara nikaona viumbe wawili Walivyoagiza vya nuru vikishuka. Walitua kulia kwangu na kushoto kwangu na kunisafirisha hadi kwenye ukumbi. Ulikuwa ukumbi wa hali ya juu ambapo Lusifa alikuwa akifanya baraza. Mahali hapo palikuwa pamejaa. Lusifa alipojitokeza aliwaambia wasikilizaji wa mapepo wa wanadamu, madhumuni ya mkutano huu ni kuja na mikakati mipya ya kuangamiza kanisa na Wakristo. Mkakati wa mwisho wa Ibilisi ni kuliangamiza kanisa na kuwazuia waumini wasinyakuliwe katika unyakuo wakati mlio wa tarumbeta utakapovuma duniani kote. Wakati unaenda kwa ulimwengu, kurudi kwa Bwana kumekaribia. Tunaishi katika utimizo wa Mathayo 24. Kila siku tembea kwa hofu tukimsihi Bwana atusaidie kutembea katika utakatifu. Tusipende pesa na mali. Sikuja kwa Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya fedha au magari au nyumba, bali kuurithi uzima wa milele. Ninamshangaa kuona mambo yakitendeka katika kanisa la Yesu Kristo katika saa hii muhimu ya mwisho wa dunia. Ibilisi anajua kwamba wakati umekwisha. Nilimsikia shetani akiwaambia wasikilizaji, kusudi la mkutano huu ni kuchafua kanisa, kuwatia doa watoto wa Mungu kwa uchafu na kuwachafua wateule kwa dhambi. Ibilisi aliwaambia wasikilizaji, nitaweka mpango wa utekelezaji wa kila wiki ambapo tutauelekeza ili kulivamia na kulichafua kanisa kwa unajisi na dhambi. Katika mkutano huu nilijifunza kwamba kila siku ya juma inatawaliwa na mtawala wa giza. Ibilisi aliuliza wasikilizaji, nani anataka kuutawala ulimwengu siku ya Jumatatu? Niliona watazamaji walikuwa kimya, kisha Lusifa akasema, nitatawala dunia siku ya Jumatatu. Jumatatu ni siku ya Lusifa kwa kuwa anakiacha kiti chake cha enzi na kushuka duniani siku ya Jumatatu kupata dhabihu za wanadamu kwa njia ya umwagaji damu. Mauaji ya halaiki ya Rwanda yalitokea Jumatatu katika eneo la kati ya Kongo mwaka 1983. Kulikuwa na itilafu ya treni siku ya Jumatatu ambapo watu wengi walikufa. Lusifa alikuwepo duniani ambapo alisababisha gari moshi kuacha njia na akainuka kwenye kiti chake cha enzi akiwa na damu ya kutosha ya watu wasio na hatia ambapo walikufa kwa huzuni. Siku hiyo niliona kwamba katika mkutano huu wanadamu hawakuzungumza tu na pepo. Kisha shetani akawauliza wasikilizaji, ni nani anayeweza kutawala dunia siku ya Jumanne? Mara nikaona pepo likipanda kwenye ukumbi. Alikuwa ni pepo yule. Pepo huyo anaitwa mtenganishi wa pepo, kwa kuwa ndiye mgawanyiko. Pepo huyo anaitwa Mtakatifu Francis wa Asisi wa Kanisa Katoliki. Huyu si mwanadamu bali ni pepo. Anaheshimiwa kama mtakatifu katika dini ya Kikatoliki. Alianzisha daraja la ndugu wadogo kwa wanaume, daraja la wanawake la Watakatifu Clara, daraja la tatu la Mtakatifu Francisco na ulezi wa nchi takatifu. Pepo huyu ni mmoja wa watu wanaoheshimika sana katika dini ya Ukristo. Baadaye alihusishwa na ulinzi wa wanyama na mazingira ya asili. Kisha ikawa desturi kwa makanisa ya Kikatoliki kufanya sherehe za kuwabariki wanyama siku au karibu na siku yake ya Oktoba ya 4. Kitenganishi cha pepo kinaweza kusababisha mgawanyiko katika familia. Pepo huyu anapoingia katika kanisa ama mtaa husababisha makundi, kambi na migawanyiko. Anawatenganisha wachungaji na wasaidizi wake, lakini Mungu hakubali mgawanyiko. Bwana anafanya kazi kwa umoja. Bwana aliruhusu tengano, lakini hapendi mgawanyiko. Pepo huyu huadhimishwa katika kanisa Katoliki kwa siku moja iliyotengwa kwa ajili ya kumbukumbu yake. Kanisa Katoliki ni dhehebu. Waombee wapendwa wako walio katika kanisa Katoliki. Kutoka 20 na mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kisha shetani akauliza, ni nani anayeweza kutawala dunia siku ya Jumatano? Niliona pepo wa kike akipanda. Anakuja duniani siku ya Jumatano, lakini miguu yake haigusi ardhi. Hana mifupa mwilini mwake, na katika ulimwengu wa muziki anaitwa mungu wa kike Astarte. Tunajua mwanamuziki maarufu Koffi Olomide alitoa pongezi kwa pepo Astarte katika nyimbo zake. Mungu wa kike Astarte pia anaitwa Maria Valencia, Na kote Afrika watu hulipa kodi kwa mungu huyu wa kike. Wanaabudu mungu wa kike Astarte kupitia shairi liitwalo Mama Yangu Mwanamke wa Kiafrika. Mtunzi wa shairi hili ni mchawi ambaye ametia saini mkataba na mungu huyu wa kike aliyempa hekima. Mwandishi huyu alipotoa dhabihu za kibinadamu kwa mungu wa kike Astarte, alimwambia aandike shairi kwa heshima yake. Kisha shetani akauliza wasikilizaji, ni nani anayeweza kutawala dunia siku ya Alhamisi? Nilimwona yule pepo wa Vedre ambaye anafanya kazi siku ya Alhamisi. Ni pepo wa uchawi anayesababisha watu kulala kanisani kwa sababu ya uzito katika maombi na maombezi. Kisha shetani akawauliza wasikilizaji, ni nani anaweza kutawala dunia siku ya Ijumaa? Pepo Sanke anayefanya kazi kuanzia Ijumaa hadi Jumamosi alisimama. Katika mkutano huu nilimwona Lusifa akisema, tunahitaji kanisa ambalo litapatia roho duniani. Nilimwona Papa ambaye alichaguliwa kuwa mwakilishi wa Lusifa duniani na kushinda roho kwa ufalme wa giza, na mkutano ukaisha. Amen. Asante sana kufuatilia sehemu hii ya pili ya ushuhuda huu. Ni kusihi uendelee kufuatilia ushuhuda hizi zaidi, lakini pia ni kusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.